Naam, mtazamaji, karibu kwa awamu hii ya kwanza tukufahamishe taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuungana katika kushinikiza mageuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akisisitiza kuwa kutengwa kwa bara la Afrika ni jambo lisilokubalika. Akizungumza katika mkutano wa marais uliofanyika Marekani, kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa, Rais William Ruto alitaja kuwa bara la Afrika ndilo bara pekee lisilo na mwakilishi wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kutaka viongozi waungane kushinikiza mageuzi. Aidha, Rais Ruto anawataka viongozi wa bara Afrika kwa jumla kuwa tayari kukabiliana kuhusu ama kukubaliana kuhusu namna ya kuchagua wawakilishi, akisema hili ni jaribio la ushikamano na ukomavu.
We must stand united in defending the common African position. To deviate from or dilute it would betray the trust of the very people that elected us. Unity is our greatest strength, and in one voice we must uphold this position with unwavering clarity. Excellencies, Africa carries a disproportionate share of the Security Council's agenda and is among the largest contributors of the UN peacekeeping. Yet we remain the only continent without permanent representation. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand. But we must also be prepared to shoulder the responsibilities that come with permanent membership, including how we will choose our representatives. This is a delicate and complex undertaking, but also an opportunity to show Africa's maturity, cohesion, and a vision for an effective international order.
Na mtazamaji, tutakuarifu yote ambayo yatakuwa yanatokea katika kongamano hilo la Umoja wa Mataifa.